Inayojenga katika imani. Unajua kuna misingi mbalimbali duniani, kuna mwingine ana misingi ya maisha yake, ya ndoa yake, lakini pia kuna msingi unaojengwa katika imani. Na ukijua misingi hii, basi maisha yako yatatawaliwa yakiwa na imani timilifu katika Kristo Yesu. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Asante e Bwana kwa ajili ya saa hii na wakati huu napoenda kujifunza juu ya neno lako e Bwana. Naomba kila mmoja ukamuimarisha, ukamtetee, akapata kuelewa juu ya misingi hii ya kuweza kulijua neno lako. E Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa utukufu wa jina lako, kwa maana utamuimarisha kila mmoja anaenda kunisikia saa hii katika jina la Yesu wa Nazareti, amen. Basi twende tukaione hiyo misingi iliyopo katika imani. Katika kitabu hicho kuna mambo mbalimbali, lakini kabla ya kuona hayo mambo, napenda tuone katika hiyo misingi. Kabla ya hapo ya kuona misingi, tuone jinsi ya kuanza. Lazima ujue, lazima uwe na misingi ya imani, lazima ujue basi jinsi ya kuanza. Ukijua jinsi ya kuanza, utajua basi misingi inalenga kukusaidia nini. Ukijua jinsi ya kuanza, utajua misingi inalenga kukupa maisha gani ya baadaye. Utajua misingi ina malengo gani ya kukusaidia kimaisha na kiroho. Ninapozungumzia misingi, ni kama unapozungumzia misingi ya nyumba. Na unapozungumzia jinsi ya kuanza, lazima uzungumzie malengo uliyoyapanga, nyumba ulivyopanga kujenga vyumba vitatu, lazima ujue. Na ukijua, basi utajua jinsi gani ya kuanza. Maisha yako yatatawaliwa na kuanza vizuri. Basi tuanze na msingi namba 1. Msingi namba 1, maandalizi binafsi. Msingi namba 1, maandalizi binafsi. Kanuni 6 za maandalizi binafsi ya kusoma neno la Mungu. Kwanza, lazima umwamini Yesu Kristo. Maandalizi binafsi ya kusoma neno la Mungu huwezi kuyaelewa. Msomaji ni lazima amwamini Yesu Kristo kama mwokozi wake. Mwanadamu wa asili, mtu asiye na Yesu hawezi kukubali wala kuamini mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hawezi kuiamini mambo ya Mungu, basi moja kwa moja kwenye habari za Mungu yeye hayupo. Ataaminije mambo ya Mungu wakati moyo wake umetawaliwa na tamaa, moyo wake umetawaliwa na kiburi? Kama unapoona kwenye Wakorinto wa kwanza 2:14 Biblia inaposema, nitasoma, anasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili apokei mambo ya Mungu, mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kufahamu, kwa kuwa yatatambulika kwa jinsi ya rohoni. Kwa tunaona kwamba ili uweze kuyatambua lazima uzaliwe, umwamini Yesu Kristo. Jambo la pili, kubali kwamba Biblia ina pumzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema lenyewe kwamba neno la Mungu limehakikishiwa. Hata ukisoma kwenye hiyo Wakorinto wa pili, Timotheo wa pili 3:16. Kusoma neno la Mungu ni lazima uanze kwa kushukuru ukweli wa neno. Haihitajiki imani kubwa sana, bali ni kukubali ukweli kwamba Biblia ni kweli na haina mapungufu. Jambo la tatu, maombi ni muhimu kuyaelewa maandiko. Maombi ni muhimu ili uyaelewe maandiko. Lazima uyaelewe maandiko ya neno la Mungu. Ukiyaelewa maandiko ya neno la Mungu, Basi wewe utatawaliwa na neno la Mungu. Usipoyaelewa basi maisha yako atakuwa gizani. Tusome Yakobo hiyo 1, Yakobo 1 mstari wa 5. Lakini mtu wa kwenu akiwa wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, na atapewa. Kwa hiyo lazima uombe. Na Mathayo 7:7. Lakini jambo la nne, jifunze kwa juhudi na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kwa juhudi zote neno la Mungu. Lazima ujifunze. Usipojifunza huwezi kuelewa. Jambo la tano, kuungama dhambi zako. Ni vizuri kuungama dhambi zako kila wakati ili Mungu asafishe maisha yako. Unajua watu wengi hawataki kuziungama dhambi. Hiyo ndio changamoto inayotusumbua watakatifu wa leo. Mtu hataki kuziungama dhambi, hataki kusema kweli ya Kristo, anaona aseme uongo, hataki habari za kuungama dhambi, kwamba mimi nipo tayari niziungame dhambi zangu, hataki. Jambo la sita, ishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu alisema, mtu akipenda kuyatenda mapenzi ya Mungu, akiyapenda, atajua habari ya mafunzo. Yaani ili uweze kuyajua habari za Mungu, mafundisho ya Mungu, lazima uyafanye mapenzi ya Mungu. Usipoyafanya mapenzi ya Mungu, basi hautajua habari za Mungu anataka nini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna faida kama tano zinazopatikana katika kujifunza neno. Imani inakuwa. Imani inakuwa. Biblia inasema tuenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini pia baada ya imani kukua kama tunavyoona, lakini pia maarifa mapya. Tunapata maarifa mapya. Jambo la tatu, tunapata maisha yetu yanakuwa safi. Neno la Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu. Sana. Kwa hiyo tunakuwa na maisha mapya na tunakuwa katika kumjua Kristo. Maana Biblia inasema kueni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, Petro wa kwanza 3:14-18. Tunaona neno la Mungu, tunakuwa katika neno la Mungu, tunakuwa katika kumjua Kristo. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba ninaomba wakujue wewe. Tukijua neno la Mungu, basi maisha yetu yatatawaliwa na neno la Mungu. Maisha yetu hayatatawaliwa na kiburi, hayatatawaliwa na tamaa, hayatatawaliwa na majivuno. Maisha yetu yatatawaliwa na neno la Mungu. Biblia pia ni nini? Lazima pia ujue Biblia neno la Mungu lililoandikwa. Biblia sio kitabu cha kawaida. Kimeandikwa zaidi ya watu 40, watu ambao maisha yao yamekuwepo miaka ya 1500 iliyopita. Biblia ni neno la Mungu. Kama Biblia ni neno la Mungu, neno la Mungu lilikuwepo. Neno la Mungu lilikuwepo miaka mingi iliyopita. Ni neno lenye pumzi ya Mungu. Ni ufufuo wa neno la Mungu lililo hai, mwanga. Baada ya kuona, tunaenda kuona mipangilio mikubwa miwili, migawanyo miwili mikubwa katika Biblia. Mipangilio miwili katika Biblia, na tukimaliza basi tutaishia hapo kwa leo tena. Biblia Imegawanyika katika sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Katika Biblia kuna vitabu 66. Katika Biblia vitabu 39 ni Agano la Kale vilivyoandikwa na waandishi 40 kama unavyoona hapo, na 27 katika Agano Jipya vilivyoandikwa na waandishi 10. Kwa hiyo Agano Jipya limeandikwa na waandishi 10 ambao ni wanafunzi wa Yesu. Lakini katika Biblia nzima kuna sura 1000, kuna sura 1189. Katika Biblia kuna sura 929 katika Agano la Kale, sura 900, na katika Agano Jipya kuna sura 260. Na katika Agano Jipya pia na Agano la Kale lina mistari 23,214. Na Agano Jipya lina mistari 7,959. 7,959. Jumla ya mistari ya Biblia nzima ni 31,173 katika Biblia nzima. Hii ni siri kubwa sana, siri kubwa sana, watu hawaijui, ila leo umeijua katika chaneli hii ya Musa Ibrahimu TV. Kwa tunaona hapo, kwa leo tunaweza tukaishia hapo. Tukimalizia na migawanyo mitano katika Agano la Kale limegawanyika. Tutakuja tuone siku nyingine kwamba Agano la Kale limegawanyika katika Torati, Kiyunani, vitabu vitano: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Vitabu vya historia ambavyo ni 12: Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samuel wa kwanza na Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia na Esther. Vitabu vya mashairi ambavyo ni vitano: Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Manabii wakubwa ambao ni watano: Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezra na Ezekieli na Danieli. Manabii wadogo ambao ni 12: Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki na Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki. Migawanyo katika Agano Jipya kama ninavyoona vitabu vya historia na Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Vitabu vilivyofuatiwa na nyaraka 21 au barua ambavyo ni hivi hapa vya Warumi, Korinto wa kwanza, wa pili, wa Galatia, wa Efeso, wa Filipi, wa Kolosai, Tesalonike, Timotheo, Tito, Filemon, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili. Naona hapo Yakobo na Yuda. Na kuna kitabu kimoja tu ambacho ni cha Ufunuo. Haya ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza. Kwa hiyo tunaona hapo, na unajua watu wengi wanasema ukilijua neno kuna shida. Hapana, lakini kulijua neno kuna faida. Kama hapa unaona mkitaza huu, tukiangalia mpangilio huu wa matukio tunaona jinsi historia ya mwanadamu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana. Uumbaji wa mbingu na nchi, Mwanzo 1:1, uasi wa Ibilisi, dunia kwa ajili ya mwanadamu. Tunaona jinsi ambavyo yani kuanzia Agano la Kale mambo ya mateso, uasi wa mwanadamu mpaka tukaja kuitwa kanisa la Kristo, Mpaka mwisho pale kwamba ni uumbaji wa mbingu mpya na nchi mpya. Kwa tunaona haya yote mtu anapaswa ajue, maana akijua basi maisha yake yatatawaliwa na Kristo. Tunaona pia hata kalenda jinsi zilivyoandikwa. Kuanguka kwa Adamu ilikuwa ni mwaka 3900, hiyo tunaona hapo KK 958, Gharika la Nuhu, ahadi ya Ibrahimu mwaka 1875 KK, kutoka kwa wana wa Israeli mwaka 1444 45, mwaka wa 4 wa Sulemani mwaka wa 965 KK kabla ya Kristo, kuanguka kwa ufalme wa kaskazini mwaka wa 700 na hiyo, kuanguka kwa ngome ya kusini mwaka wa 586, kuzaliwa kwa Yesu mwaka wa kwanza. Unaona hapo kuzikwa kwa Yesu mwaka wa 32 33 BK. Unaona hapo kitabu cha mwisho katika Biblia mwaka wa 96 BK, ambayo kwamba ni kitabu cha Ufunuo ndio kiliandikwa mwaka wa mwisho kabisa. Kalenda vitabu vya Agano la Kale, Adamu hadi kwenye gharika, mwaka wa 3898 KK, gharika hadi ahadi ya Ibrahimu, ahadi ya Ibrahimu hadi kutoka kwa wana wa Israeli, kutoka kwa wana wa Israeli hadi mwaka wa 4 wa Sulemani, mwaka hiyo. Tunaona hapo. Hayo yote ni muhimu sana sana sana. Uhamisho wa Babeli, uhamisho wa Babeli na Agano la Kale, kalenda ya vitabu vya Agano Jipya. Umeona? Hayo yote ni muhimu kuyajua sana. Mathayo, Yohana, nyaraka ya kanisa BK mwaka wa 46 45. Ni muhimu sana sana. Ukiyajua haya utakuwa ni mtu wa amani, utakuwa ni mtu wa furaha, hautateseka, hautahangaika, kwa sababu unakuwa umeshaijua kweli ya Mungu. Na kuijua kweli ya Mungu kuna faida, kuna faida nzuri sana sana, na faida nzuri sana. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu wote mlionisikiliza. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Kama utaendelea kufuatilia, basi Mungu akubariki.